Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
Inda Allah la yadhillu rabbi wala yansa. Naam. Hal min su'al ibadallah? Hal min su'al? Hakuna swali leo? Tayeb. Kama hakuna swali mimi nauliza. Kitu ambacho tutafanya ili tuwe kama waliotutangulia ni kipi? Pale kuna kitu ambacho tukifanya tutakuwa kama wale waliotangulia ni kipi? Nyuma yako huyo huyo ambao wewe unatizama nyuma wa nyuma yako ameweka mkono kwenye hivi. Ni kipi?
Ni kufata yale yenye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja nayo
Ha?
na maswahaba zake wakafatisha kwayo, yaani kufata suna, kitabu kwa fahamu za maswahaba.
Ha? Ha? Kupitia mafahamu za maswahaba. Hivyo ndio vinahitajika na ndio tuviweke kwenye kitendo. Waislamu kama hatukufuata sunna, sheria itaenda inatubana kidogo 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 kidogo. Niliwaambia natoaga mifano kila siku. Hapa leo kwetu kuna watu walichukua zakatul fitri naqdan, si pesa walichukua. Mnakumbuka? Na ndio misikiti mingi inachukua. Waulize sasa sababu. Alhamdulillah mashekhe wengi tumekwenda tunazungumza hilo jambo, wanakuambia wanahitaji sasa ukiwapa maharage watapata wali wapi? Mchele utatoa nini? Makaa yatatoka wapi? Chumvi, tomate, mafuta. Sio hivyo Ismail? Ni hoja unaisikia kama inaingia. Sasa unawambia sawa, unajua sheria unaenda nayo sasa. Kwenye laidi kubwa tutachinja, sio hivyo? Tutawapa nyama au tutawapa pesa? Hizo nyama bila makaa zinaendaje? Bila mchele? Kuna mtu anakulaga nyama mbichi. Unaona gisi Mungu analeta sheria na kuja kubania, utaniambia yani kuna hoja ndani ya sheria. Usithubutu kujisumbua. Sheria jinsi inavyosema nenda nayo hivyo. Sasa ukiwaambia vipi sasa kuhusu laidi kubwa, mtawapa pesa? Unaona sasa wewe wagi unasahau. Sasa tufanyaje? Tufanyaje? Waislamu, kuna suna ambazo hunaka sunanun baqiyatun ma zawali ila liha. Kuna suna. Naam. Rafa yadai. Fadhal Sheikh, huko huko nyuma. Aiywa. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nilikuwa niongee tu hapo hapo Sheikh, kuhusiana ambao unazungumzia.
Naam. Naam.
Mimi niko na rai kuhusiana, pana baadhi ya mambo ambayo hapa nyumbani ya hapa yanatokea.
Naam. Naam.
Mimi kwa vyangu naona siwezi nikawalaumu maamuma sana. Pana baadhi ya mambo yangine nadhani sio mambo ya kulaumu maamuma sana,
Naam.
hasa katika masala ambazo kama tumezungumzia masala ya zakatul fitri naqdan au hivi na nini.
Naam.
Kiumbe simuoni Sheikh vizuri, na pia ni pale mbele kiumbe vizuri.
Njoo, njoo, fadhal, fadhal.
Muone Sheikh.
Naam.
Nilikuwa nazungumzia kuhusiana masala, mfano masala ambayo yanapatana masala ya kifiqhi Sheikh Abubakar.
Naam.
Na kwa sisi inatambulika masala ya kifiqhi katika masala mengi ndani yake ni masala ya khilafu ndani yake.
Mengi julluha khilafia.
Sasa kwa sisi maamuma Sheikh, hapa katikati mimi nadhani makosa mengi sio makosa ya maamuma.
Naam.
Nadhani makosa mengi ni makosa ambayo masheikh nyinyi inabidi muikae chini, baadhi ya masala muweze kuweka Sheikh, kila mwaka haya unazungumza kila mwaka, kila mwaka.
Yatajikariri na kuna mtu katika mashekhe wakubwa katika hii nchi nilikwenda tulikuwa tunazungumza naye. Sio wote tulikuwa kanyosha. Nikamwambia haya mambo sisi wote tulikuwa kanyosha. Kwa nini tuyafanya hivi? Tukazungumza tukaanza. Mimi nadhani kama utakuwa kwa hiyo kundi hilo kundi. Nikafikaga natoka sikurudiaga tena. Inaitwa, subiri kidogo, inaitwa ile kundi linaitwaje? Hapana, hapana.
Waja
Nuru. Ni kundi la watu wakanyosha.
anshani nimetoka ni wanda ni
Mimi nifikaga natoka. Kaambia ndugu yangu sasa nataka nijue. Hii ni masala khilafia. Na sisi tulisoma fiqh, tukasoma tahriru niza, tunajua fiqh khalfia, hatuko fuqaha kibar, lakini tuna
no sure.
notion. Tuna hiyo. Sasa tukae chini. No.
Ujue kuwa kuna naso ambayo ipo faradha Rasul sallallahu alayhi wasallam, ipo ya zakatul fitri. Mtume alifaradhisha taaman, iko na kuna aqwali ulama kibar walimzetu aima ipo. Ikishafikia hali kama hii, mimi sisi wadogo wadogo tufanyeje? Unajua kisi tutafanya, kwa sababu tutafika tunakwenda kwenye sunna, kwenye kauli ya Mtume moja kwa moja.
Sallam.
Hatujakata kama wale ni walimu zetu, ni vigogo, ni nani, ziko hizo kauli ni nyingi, nafuata vizuri. Lakini sasa kuna kauli ya Mtume alitoa chakula na akafaradhisha chakula na pako pesa. Juu Mtume wakati wake palikuwa pesa, mnafahamu.
Sheikh, sasa hapo kwa sisi hapo Sheikh, hapo kuna kwenda pote, mimi nakuelewa. Lakini kwa mtoto wa maamuma
Ndo nilikuwa na nukulu hii picha ya mimi na huyu mwenzangu.
kwa maamuma Sheikh, unakuwa umeingiza bahari ambayo wallahi bahari haiwezi kutoka ndani.
Naam. Matatizo ni na ndo maana nimesema matatizo fiqhia ya kifiqhi watalaumiwa wasomi wa dini.
Sheikh, mimi
Mimi ni mmoja katika udhu katika Majlisul A'la lilmashayikh fi Burundi, nimo pale. Lakini tutalaumiwa sisi.
ni mtalaumia Sheikh.
Lakini na mimi nimeshasema mimi sendi na mzigo wa mtu duniani. Yangu nitakwenda kujibu hivyo. Lakini ya mtu sendi huko.
Sheikh, hapa nilikuwa natoa mfano Ulaya, sisi Ulaya.
Naam.
Pana baadhi ya mambo alhamdulillah tunamjua mtu katika kutembea unapata baadhi ya fikra. Unaona mfano Ulaya pako majlisi ya masheikh hivyo hivyo tuko nayo. Pako na majlisi ya aima kama kisi hapa yuko hivyo na sisi hivyo. Majlisi ya masheikh pana baadhi ya fatawa sheikh. Baadhi ya fatawa ilizikusanya ambazo ni fatawa zinakuja kila mwaka kila nani, ikakusanya baadhi ya fatawa ambazo mfano zakatu hivyo na nini na nini, ambazo ni fatawa ambazo ikasema hivi sisi katika majlisi yetu katika hapa mfano hapa Belgique sisi tunajua kama kila mtu kuna rai yake na nini, lakini misikiti maimamu wetu na nini, fatwa ambayo tunakwenda nayo sisi kuhusiana na hii masala wakakusanya sheikh, kila msikiti kila imamu yuko nako, yani sio lazima ndio pana baadhi ya rai katika yale, lakini wewe hawekubali nayo, kwa sababu ya kukataa fujo maamuma.
Kadhaa.
Rai ambayo ipo ni ya pekee mwezi wa ngapi, tarehe ngapi tunaanza kuchanga sala magharibi na isha Ulaya, kama hivi bado kidogo sala magharibi, kwa sababu sala la isha mfano inakuja inaingia saa 6 ya usiku,
Wachanga. Utaenda kazini vipi?
utaenda vipi pako shift ya usiku na nini, basi tunakubaliana. Pana baadhi ya fatwa ndio pakiwa hali ya hali ya hewa hivi inakuwa ni fiqhu nawazil.
Fiqhu nawazil. Naam. Naam.
Hii hapa kisha kusanywa shekhe, inakuwa ni virahisi kwa mashehe na wamama wote, inakuwa ni virahisi katika baadhi ya fatawa. Ikienda kila mwaka inakuwa tena zikari tena bi jalla. Mkikaa chini shekhe mkazikusanya inakuwa ni virahisi bi jalla wa ala.
Mimi kitu ambacho kiko ukweli wa mambo. Siku patapatikana haso wa Musa. Fimbo ya Musa. Nguvu. Jo, nguvu ndio inabadilishaga kitu. Nguvu. Yaani kiongozi wa Uislamu mtafanya, la sivyo ni fimbo. Watafanya. Watafanya. Lakini hivi kila mtu anakwenda anafanya vyake sijui nini, unatizama ya.
Sawa shekhe, akisha ingine kwa shekhe. Kwa mashekhe wa nyumbani tena hapa shekhe, ambacho fujo zitaisha ikiwa katika hiyo uslubu. Burundi kwa tukubaliane kwanza ni nchi ambayo Waislamu ni minority shekhe.
Naam.
Hapa sisi tuko Waislamu tuko wadogo.
Naam.
Hapa hatuna madhehebu hata moja, tunafuata ni Shafi'i wala mfano sisi tukwenda Morocco, sisi tuna Malikia shekhe. Morocco tuna waimamu wote watoto kuna Malikia, madhehebu ya Maliki.
Mali.
Ukienda Masri, ukienda huku ni hivyo. Ukienda Saudia ni yaani kila nafasi inakuwa kwa sababu ni Waislamu. Sasa hapa sisi mimi nikija nikisoma kwa Sheikh Abubakar fiqhi na kufanya kuwa hamna na kuwa nachukua fiqhi ya Imam Ahmad bin Hanbal. Ikiwa kama Sheikh Abubakar amesoma Saudia na madhhab nachukua hiyo hiyo. Na matata kusoma kwa Sheikh amesoma Masri nachukua hii fiqhi. Kitu kiko hapa Sheikh, hata taasubu katika baadhi ya rai Sheikh inabidi kidogo na hiyo itizamwe. Pana baadhi ya masheikh wako na yani rai ya kifiki wanaichukua wanaifanya kama kabisa kama ni kidogo, na hiyo inabidi na hiyo itizamwe kidogo Sheikh.
Nimekuelewa. Unajua kitu ambacho yani manuani minha. Hivi sasa tatizo likubwa. Sidhani kama nilo tatizo likubwa ni wakati musadamatin an-nusus bi aqwali ulama. Tutajishika vipi?
Sio hivyo Sheikh.
Unaona shida penye inakuja.
Ndio hiyo hapo ndio hapo.
Sisi tunaweza kuwa tuko na madhehebu mfano. Lakini hii madhehebu yetu ikienda kugonga aya au hadithi, hiyo kwanza ni pembeni. Mnanisikia? Ndo kawaida. Sasa shida penye iko, sisi hatuna madhehebu Burundi, hakuna ukweli wa mambo.
Hakuna madhehebu.
Lakini sasa tuna hawa zinakwenda kugonga kitabu Allah na sunna Rasulillah.
Sheikh, huko inakuwa ni shida.
Hapo ndo tama kubra. Bwana vipi unasemaje? Hapana. Hapana.
Akisha lakini hapo tofauti, unazungumzia katika masala ya kiitikadi au masala ya kifiki Sheikh?
Anazungumzia masala ya fiqh wakati imegonga hawa ya mtu. Ngoja nitoe mfano.
Sawa Sheikh. Akisha sasa ikiwa sasa ni masala ya kifiki imegonga hawa ya mtu, haitavunja undugu Sheikh Abubakar.
Abadan.
Masala haitavunja urafiki.
Kwanza ningependa kukumbusha kitu kimoja. Mashehe wote wanazungumza. Nani azungumzi na wenzake? Wote wanazungumza. Tunakwenda tutapigana radi hivyo hivyo, lakini tutazungumza. Radi lazima iliwe. Radi minadini, nadhani unafahamu. Ni dini.
Lakini sasa inavunja undugu.
Ushasikia?
Inavunja undugu Sheikh.
Radi, mtu mwenye anajua kama radi ni kitu kipya. Imo katika Qur'ani, imo katika hadithi, radi ipo. Lakini undugu utabaki pale pale. Na rudud na nini utabaki pale pale. Isipokuwa mubtadiin hawana nafasi. Watu wa bid'a hawana bahati kweli kweli. Lakini kuna watu ambao wana zalati, walitereza katika mambo kadhaa. Hivi ni vya kawaida, kila mtu anaterezaga. Lakini acha nitoe mfano. Mimi nishapigwa radi nikakiri ni radi imefika. Waliniuliza umepeleka mwanamke bila mahramu Ulaya. Kama shekhe nifanyeje? Hapana shekhe, mimi ni mwanafunzi. Nifanyeje? Niseme sikukosea? Wallahi nilikosea, Mungu anisamee. Na nilikuwa kila siku Mwenyezi Mungu nijalie basi nikosee ili hivyo.
Amin ya Rabb.
Naliomba kila siku abki, nalia na sali, Mwenyezi Mungu nishakosea, nisaihishie ya mambo. Na alhamdulillah kwa nakwenda vizuri. Kila siku ikinga anasema kweli, lakini mbona alipeleka mwanamke ndio viko kwenye mitandao.
Haiko sipata.
Wahuma la haki, wako kwenye haki.
Haiko sipata.
Mnasikia vizuri? Hii ni radi fi mahalihi. Radi imefika nafasi yake, hatutobadili kitu. Nilikosea. Sasa nikikosea ndio hiyo hiyo. Sasa nibadilisha, unaona nilikuwa hivi. Kosa ni kosa, kiri kosa. Kiri kosa ni kosa, nilikosea, Mwenyezi Mungu anisamee. Kila siku napambana. Mwenyezi Mungu nisaihishia ya mambo, Mwenyezi Mungu nipe, lainisha roho kila siku. Naomba Allah nisaihishie hili jambo. Na alhamdulillah kulingana na nini biko vinakwenda vizuri. Mwenyezi Mungu siku nitamuona anarudi hapa.
Wapi Sheikh? Fi Burundi.
Namuomba Allah.
Allah.
Sasa ndo shida yenu hiyo.
Sheikh.
Wallahi niko nafanya masai.
Ya Rabbi.
Mnanisikia vizuri?
Inshallah Allah kitawfiki.
Wakati mtu unapigwa radi ikawa imekufika, kukanusha ni inada, ni kiburi cha kupita kiasi.
Ni kweli, ni kweli.
Wakikwambia kosa kama Muislamu, ili ni kosa, utakimbilia wapi? Kiri. Waisalimu taslima. Mungu anasema wajisalimishe moja kwa moja baada ya kuambiwa haki. Lakini mengine hutaniambia nikukubalie. Ukipiga radi isiyokuwa yenyewe, yangu itakuwa kubwa. Mmenielewa vizuri? Yangu ni kubwa, siwezi nikakubali umma uharibike na jamii iharibike na ilhali na inarijaluha, siwezi. Hicho nilishajikatalia. Kuna watu na wao wana hizi masiku wana vitu wanachomeka chomeka. Waambieni kama anataka kutrend katika mitandao ana hivi. Mnajua mimi niko na wanafunzi wangapi mwa nchi? Kutrend si mnaelewa maana yake? Eti kuvuma. Mnajua niko na wangapi? Markazi niko na wanafunzi 911 wa kina mama. Maadi niko na wanafunzi 308 wako wanasoma wanakwenda kumaliza masomo. Nje zaidi ya 80 wako wanasoma. Sasa nitake nini? Juu hivyo wasemagi tena ni husda. Kwa sababu husda ni lazima uifanye kwa mtu ambaye anakuzidi, na mimi nilishajikatalia huko. Tumeelewana? Huko nilishajikatalia. Hiyo haiwezi ikafika. Wameshabadilisha hivyo, wanasema anataka kufanya nini? Ya akhi, Mwenyezi Mungu tumuombe tufanye kitu kwa sababu yake.
Allahumma amin ya Rabb.
Wallahi kama ni kwa sababu ya hilo Mwenyezi Mungu anivinze. Kwa sababu ya kuvuma Mwenyezi Mungu anivinze. Wengine wanasema yuko anasema hivyo kwa sababu siku za usoni ataacha umma umevurugika. Waislamu, Waislamu. Huyu uvumi si sahihi. Huyu uvumi si sahihi. Maana mtu akitoka tu kidogo mwezi mmoja tayari, si tulikwambia?
Unakwenda na mtu anatafuta riziki kila fasi, unakwenda unarangua, unakwenda Nairobi, ni vya kawaida hivi. Lakini uvumi wa kumpa sijui nini, abadan sitokubali. Radu ambayo itapiga ya kunihusu mimi nilikosea, nitautangazia umma, pelekeni kwenye Facebook moja kwa moja, moja kwa moja. Nilifanya makosa kwa kupeleka mke na watoto Ulaya. Sasa ndio nini?
Allah kitab.
Mwenyezi Mungu anisamee makosa yangu. Umeshasikia? Lakini hayo mengine tutakwenda nao mpaka siku naingia makaburini. Allahumma aslih lana dinana alladhi ismatu amrina, waslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, waslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khairin, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli sharrin. Wa sallallahu ala nabina Muhammad. Assalamu alaykum wa rahmatullah.